بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، نبدأ مستعينين بالله. Tunaanza kwa kumtaka msaada Allah Azza wa Jalla darsa zetu hizi za Shamail al-Muhammadiyya baada ya mapumziko ya Ramadhan. Leo tunapata fursa ya kuanza tena mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki, ikiwa ni adhuhuri ya Shawwal 30 mwaka 1444 min al-Hijra an-Nabawiyya, sawa na Mei 20 mwaka 2023. Na leo tunaanza na mlango wa 13 katika kitabu babu ma jaa fi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Babu ma jaa fi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Mlango unaozungumzia kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete kwenye mkono wake wa kulia. Na taban mlango huu unakuja baada ya mlango uliotangulia kutueleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwa na pete, na pete yake ilikuwa imeandikwa maandishi gani, tukayaona yote hayo, na tukaiona kadhalika historia ya kupatikana kwa pete hiyo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia tukauona mwisho wa pete ya Mtume alayhi salatu wassalam. Katika masala muhimu kwenye mlango huu wa pete ni haya ambayo yanakwenda kuzungumziwa leo. Je, Mtume alayhi salatu wassalam pete yake alikuwa anavaa mkono gani? Madhhabu al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala ni hiki alichokiandika hapa. Anachokiona al-Imam at-Tirmidhi ni hiki alichokiandika, bimaana Mtume alayhi salatu wassalam pete yake alikuwa anavaa mkono wa kulia, ndio maana akaweka mlango unaosema hivyo, babu ma jaa fi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi, mlango unaozungumzia hadithi ambazo zinaelezea kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete mkono wa kulia. Tayib, lakini wanachuoni wamekhtalifiana katika hili. Wapo waliosema alikuwa anavaa mkono wa kulia na wapo waliosema alikuwa anavaa mkono wa kushoto. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, qala wakhtalafat al-ahadithu hal kana fi yumnahu au yusrahu. Na hadithi zimekhtalifiana katika kuelezea pete ya Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anavaa mkono wa kulia au alikuwa anavaa mkono wa kushoto. Qala wa kulluha sahihatu sanad, na hadithi zote zinazoelezea mkono wa kulia na mkono wa kushoto ni hadithi sahihi. Al-Imam al-Iraqi alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja beti inayoelezea kuwa Mtume alayhi salatu wassalam zimethibiti hali zote mbili, kuvaa pete mkono wa kulia na kuvaa pete kadhalika mkono wa kushoto. Qala yalbasuhu kama rawa al-Bukhari fi khinsar yaminin au yasari kilahuma fi muslimin wa yujma'u bi anna dha fi halatayn yaqa'u. Maneno haya mashairi, yalbasuhu kama rawa al-Bukhari fi khinsar yaminin au yasari kilahuma fi muslimin wa yujma'u bi anna dha fi halatayn yaqa'u. Yalbasuhu kama rawa al-Bukhari, Mtume alikuwa anavaa pete kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari fi khinsar yaminin au yasari, kwenye kidole hiki cha kwanza au cha mwisho hiki? Hiki ni cha kwanza au cha mwisho? Jamani, hiki hatukijui pia namba yake, cha kwanza au cha mwisho?
Cha mwisho. Cha kwanza.
Hii kijumba ndio cha kwanza, eh? Twende tukaibe wapi? Kwa mfalme. Je, tukishikwa simo? Waswahili cha kwanza ni hiki nafikiri kwenye historia yetu, twende tukaibe. Ala kulli hal, tufanye cha kwanza kwa sababu kwenye kuhesabu tunakuja hivi. Qala fi khinsar yaminin au yasari, Mtume alikuwa anavaa pete yake kwenye kidole cha kwanza cha kulia au cha kushoto, imethibiti. Kilahuma fi Muslimin, riwaya zote hizi mbili zipo kadhalika kwenye Sahihi Muslim. Wa yujma'u, na tunaweza kuzikusanya hizi riwaya mbili inayoelezea kuvaa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, bi anna dha fi halataini yaqa'u, kwamba hili linatokea katika hali zote mbili, bimaana yajuzu at-takhattumu fil yamin wa yajuzu at-takhattum fil yasar, inafaa kuvaa pete mkono wa kulia, kadhalika inafaa kuvaa pete mkono wa kushoto. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam an-Nawawi amesema ajma'u ala jawazi at-takhattum fil yamini wa ala jawazihi fil yasari, wameafikiana wanazuoni juu ya kufaa kuvaa pete mkono wa kulia na juu ya kufaa kuvaa pete mkono wa kushoto. Qala wala karahata fi wahidatin minhuma, wala hakuna kuchukiza kwa kuvaa mkono wowote utakao vaa. Qala wakhtalafu fi ayatihima afdal, lakini wanazuoni wakakhtalifiana kwamba bora ni upi, je, mkono wa kulia au mkono wa kushoto? Qala fatakhatama kathiruna min as-salafi fil yamini wa kathiruna fil yasar. Na ukirudi katika historia wema, kuna wengi waliovaa pete mkono wa kulia na kuna wengi waliovaa pete mkono wa kushoto. Qala wastahabba Malikun al-yasara wa kariha al-yamini. Al-Imam Malik yeye anaona bora zaidi ni mkono wa kushoto kuliko mkono wa kulia. Qala wa fi madhhabina wajhani li ashabina, na kwenye madhehebu yetu bi maana ya Kishafi kuna namna mbili, kuna mapito mawili. Qala as-sahihu anna al-yamina afdalu, sahihi ni kwamba kwenye madhehebu ya Kishafi kuvaa pete mkono wa kulia ni bora zaidi, li'annahu zina, kwa sababu pete ni pambo. Qala wal yaminu ashrafu wa haqqu bizinati wal ikram, na mkono wa kulia ni mkono wenye heshima, na kama kuna kitu cha kupamba mkono basi mkono wenye haki zaidi ya kupambwa ni mkono wa kulia. Alhasil ni kwamba kuvaa pete inafaa kuvaa mkono wa kulia, kadhalika inafaa kuvaa mkono wa kushoto. Lakini al-Mukhtar inda al-Imam at-Tirmidhi, ndio maana ameweka hii anwani, laysa hasran lilmas'ala wa inma hadha madhhabuhu wa ikhtiyaruhu. Al-Imam at-Tirmidhi ameweka hii anwani, sio kwamba hakuna kauli nyingine, bali hii anwani inaakisi rai yake na kile ambacho amekikhitari kwa mujibu wa dalili. Na taban yeye amekhitari rai hii, hadithi zinazozungumzia kulia takriban yeye anazidhoofisha au anaona zinazidiwa nguvu. Taban hadithi zinazozungumzia kushoto anazidhoofisha au anaona zinazidiwa nguvu na hadithi zinazozungumzia kuvaa pete mkono wa kulia. Lakini hasilul mas'ala, inafaa kuvaa kulia na inafaa kuvaa kushoto. Mas'alatun ukhra ni kidole gani unaruhusiwa kuvaa pete baada ya kuona inafaa kulia au kushoto? Ni kidole gani inafaa kuvaa pete? Hadithi takriban nyingi zinazotajwa kama sio zote zinaelezea Mtume alayhi salatu wassalam kana yatakhattamu fil khinsar, Bwana Mtume alikuwa anavaa pete kwenye kidole kidogo hiki. Hiki kinaitwa al-khinsar, hiki kinaitwa al-binsar, hii inaitwa al-wusta, hiki kinaitwa as-sababa, hiki kinaitwa al-ibham. Kwa hiyo hadithi zinazozungumzia uvaaji pete wa Mtume alayhi salatu wassalam zinataja kidole gani? Al-khinsar, hiki kidole kidogo. Na hata beti tuliyoisoma ya Imam al-Iraqi imetaja kidole hicho hicho al-khinsar, na tutakuja kuona baadhi ya riwaya ambazo atazitaja al-Imam Tirmidhi kadhalika zinataja kidole gani? Kidole kidogo. Ikiwa hivyo ndivyo, Imekuwa kawaida ya wengi wetu huvaa pete kwenye kidole hiki albinsar, wenyewe wanahitaji Kiswahili hiki ndio chanda itakuwa. Hata mimi nimevaa kidole hiki mkono wa kushoto, sije ikawa na sisi tuna khalif sunna. Sababu hadithi zitakazokuja zinaelezea alkhinsar sio albinsar. Ziko baadhi ya hadithi, baadhi ya riwaya sahihi ya hadithi Ali ibn Abi Talib inda Muslim kwamba anasema nahani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an atakhattama fi isbi'ayya hadhihi wa hadhihi wa ashara ila alwusta wasababa. Ali ibn Abi Talib anasema Mtume alayhi salatu wasalam alinikataza kuvaa pete kidole hiki sawa sawa cha katikati na kidole kinachofuata kidole cha shahada. Kwa hiyo wanazuoni wanaeleza hivi vidole viwili kuvivisha pete katazo lake liko wazi kwa mwanamume taban, ndiye ambaye amekatazwa kuvaa pete kidole hiki na kidole hiki, hivi viwili. Hadithi sahihi inda Muslim, hadithi Ali ibn Abi Talib. Wakhtalafu fil ibham, na wakakhtalifiana katika kidole gumba. Je, mwanamume anaweza kuvaa pete kidole gumba? Baadhi ya wanazuoni wakakataza na kidole gumba wakakipa hukumu ya hivi vidole viwili. Baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, madamu hakuna katazo la kuvaa pete kidole gumba, hatuwezi kukataza bila dalili. Tukija kwenye kidole hiki ambacho sana ndio tunavaa pete kama ilivyo hii pete niliyovaa, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen anasema al-khinsaru wal-binsaru sawa. Kwenye kuvaa pete kidole cha kwanza na kidole cha pili ni sawa. Unaweza kuvaa kidole hiki na unaweza kadhalika kuvaa kidole hiki. Naam, Mtume kavaa pete kidole kidogo, lakini hakuna katazo la kuvaa pete kidole kinachofuata. Kwa hiyo kama ambavyo inafaa kuvaa kidole kidogo, inafaa kadhalika kuvaa kidole kinachofuata ambacho kinaitwa albinsar. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ajma'a al-muslimuna, wameafikiana Waislamu, ala anna sunna, kwamba sunna ja'alu khatami ar-rajuli fil khinsar, ni mwanamme kuvaa pete kwenye kidole kidogo. Wa amma al-mar'a, ama mwanamke, fa innaha tattakhidhu khawatima ay asabi au fi ay asabi, bimaana fi ayi usbu'in sha'at. Ana mwanamke yeye anaruhusiwa kuvaa pete kidole chochote, hana katazo gumba, sijui kidole cha shahada, kidole cha kati. Almar'a tatakhattamu fi ayi usbu'in sha'at, mwanamke anavaa pete kwenye kidole chochote anachokitaka, lakini mwanamme ima avae kwenye alkhinsar au avae kwenye albinsar. Hivi viwili vimekatazwa na hiki kimoja ni mawdhi'u khilafin baina alulama. Hadha khulasatu ma fi hadha albab. Huu ni mukhtasari wa kile ambacho tutakidurusu kwenye mlango huu wa 13, babu ma jaa fi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Tunaanza na hadithi ya 95 kuanzia mwanzo wa kitabu, ambapo ndio hadithi ya kwanza katika mlango huu. Tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان حدثنا سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه.
Hadithi imepokelewa na Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 5 fi hadha alkitab. Na hii hadithi imetiwa illa kidogo kwa uwepo wa Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir ambaye amepokea hadithi kutoka kwa Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunain.
Wanasema huyu Sharik ibn Abdullah ni saduqun yukhti, lakini wanasema hadithi hii lahu shawahid tuqawihi, pamoja na kutetereka kwake, lakini inatiwa nguvu na hadithi nyingine na kuipandisha hadhi hii hadithi ifae kutumika kuwa ni hoja. Anaeleza Ali ibn Abi Talib anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yalbasu khatamahu fi yaminihi, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete yake kwenye mkono wake wa kulia. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete yake kwenye mkono wake wa kulia. Baadhi ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wamezingatia mafuhumu ya hadithi hii wakaifanyia kazi, sababu dalili ina mafhuum na ina mantuq. Mantuq ni kile ambacho kimesemwa kinaeleweka kupitia nasu dalili. Mafhum ni kinyume chake, mafhumu almukhalafa. Na mantuku ya hadithi iko wazi kwamba Mtume alikuwa anavaa pete mkono wa kulia. Mafhumu yake ni ipi? Kinyume chake ni kuwa hakuwa anavaa mkono wa kushoto. Hiyo haijaelezwa, lakini kama alikuwa anavaa kulia, maana yake kushoto alikuwa havai. Kwa hiyo kuvaa kulia ni mantuqul hadith, na kuto kuvaa kushoto ni mafuhumu ya hadithi. Katika hali ya kawaida tunaposema tu mafhumu, manake imeeleweka, lakini kwenye elimu ya sheria mafuhumu ya nas ni kinyume chake, tofauti na mantuku yake. Unapoambiwa simama, simama, maana umetakiwa usimame. Kinyume chake nini? Usikae. Kweli hujaambiwa usikae, lakini unapoambiwa simama, kama umeelewa unatakiwa uelewe pia kwamba usikae. Kwa hiyo usikae haipo kwenye maneno ya yule anayekwambia simama, lakini unatakiwa uelewe hivyo. Hii inaitwa mafhum al-mukhalafa. Kwa hiyo baadhi ulama i'tabaru mafhum al-mukhalafa lihadha al-hadith, wakasema as-sunna an yalbasa fil yamin la fil yasar. Ikiwa Mtume alikuwa anavaa pete mkono wake wa kulia, maana yake sunna ni kuvaa kulia, si kuvaa kushoto. Lakini baadhi ulama wamesema hapana, hadha al-mafhum ghair maqbul, ufahamu huu hauwezi kukubalika kwa sababu hii mafhum ni mafhumu ambayo inapingana na mantuku ya baadhi ya hadithi sahihi. Lau ingelikuwa hakuna hadithi zilizoeleza kuwa Mtume alivaa mkono wa kushoto, hii mafhumu ingefanya kazi. Lakini madamu zipo dalili za wazi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alivaa pete mkono wa kushoto, kwa hiyo itabaki kulia inafaa na kushoto inafaa. Wakaitaja hadithi ya Anas ibn Malik inda Muslim ambayo tumeiashiria. Anasema Anas ibn Malik, kana khatamun nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadhihi, qala wa ashara ila al-khinsar min yadihi al-yusra. Anas ibn Malik anasema pete ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa iko kwenye kidole hiki. Wakati anasema hivyo akaashiria kidole kidogo hiki cha mkono wa kushoto. Kwa hiyo mantuq ya hadithi hii haina mafuhumu yake, kwa sababu kuna hadithi nyingine ambayo imekuja na mantuq kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete mkono wa kushoto kadhalika. Hadithi hii, hadithi ya Ali ibn Abi Talib ambayo ametaja Imam An-Nawawi, ikibaki yenyewe kama ilivyo, tunajifunza kwamba katika sunna ni kuvaa pete mkono wa kulia, lakini kwa kuwa kuna hadithi nyingine tutaona kwamba sunna ni kuvaa ima kulia au kushoto, bimaana jawazu al-amraini, kuvaa mambo yote mawili, kuvaa kulia au kuvaa kushoto. Aidan ahlul ilmi wanastadili na hadithi hii, wanasema fi alhadithi alhathu ala aljamali wazinati almubah au almubaha. Hadithi pia inaonyesha kufaa mwanamme kujipamba na yale mapambo yanayofaa kwa mwanamme, sababu mwanamme naye pia ameruhusiwa kujipamba, lakini mapambo ya kiume, na mwanamke ameruhusiwa kujipamba mapambo ya kike. Na ni tofauti kati ya pambo la mwanamke na pambo la nani? La mwanamme. Mathalan, ndevu kwa mwanamme ni pambo, kwa mwanamke ni pambo? Hapana. Makeup kwa mwanamke ni pambo, kwa mwanamme Ana pambo la makeup? Hana hilo pambo. Kuvaa dhahabu kwa mwanamke ni pambo, kwa mwanamume haram. Kuvaa hariri kwa mwanamke ni pambo, kwa mwanamume haram. Kulegeza sauti kwa mwanamke anapokuwa na mumewe ni pambo, lakini kwa mwanamume ukhanithi. Labda kama umejaliwa sauti nyembamba, lakini unailegeza ile makusudi tu, wewe utakuwa una matatizo. Lakini kwa mwanamke ailegeze sauti yake mpaka sauti iwe nyororo, hatua ya mwisho mbele ya mumewe ni pambo. Kwa hiyo mwanamke ana mapambo yake aliyoruhusiwa shar'an, na mwanamume ana mapambo yake aliyoruhusiwa shar'an. Mwanamke mlango wake wa mapambo ni mpana zaidi kuliko mwanamume, lakini pamoja na hivyo wanawake pia wamewekewa vigezo na masharti katika mapambo ambayo wanawake wanajipamba na haifai ni pamoja na kutengeneza mwanya hapa kwenye meno. Wanapenda sana hiyo wanawake, wanatengeneza mwanya. Kuna wanawake waliozaliwa hata wanaume tayari wana mwanya baina ya meno yao haya mbele, na kuwa na mwanya ni sehemu ya uzuri wa asili. Kwa hiyo wengine hutafuta huo uzuri kwa makusudi, anakwenda kupekecha meno hapa mpaka anatengeneza kinafasi, basi utamwona kila saa tu anajichekesha chekesha, ili mradi watu waone mwanya. Mwanya wenyewe feki. Na wengine wanakwenda kuchonga, anatumbukiza, wanawake wanatumbukiza kidhahabu laini, anakiweka hapa katikati, basi ukiongea naye kidogo tu unaona kidhahabu hapa kinameremeta. Kama inafaa kwake kuweka dhahabu. Tunachokizungumzia hapa ni ile kwenda kuchonga meno ili atengeneze mwanya. Kweli ni pambo, lakini kama hujajaliwa basi tena tumia fursa nyingine uliyojaliwa. Kadhalika katika mapambo ambayo wanawake wanaona ni mapambo lakini ni haramu, waslu sha'r, kuunganisha nywele. Inawezekana ikawa nywele za kichwa au wanaunganisha hizi kope, sijui nyusi, wanabandika. Yaani mwanamke wakati anakwenda lala unamuonea huruma, anatoa nywele, anatoa hizi, anatoa kucha. Kuna vitu vingi sio vyake kabeba mchana kutwa hangaika navyo. Ukimuona mtaani mashallah, nywele hadi mgongoni, kumbe sio zake bana, mkia wa farasi. Kucha mashallah, kumbe za kubandika. Kope hizi mita moja mbele, kumbe sio zake, za kubandika. Kwa hiyo waslu sha'r, kuunganisha nywele ni kitu ambacho kinamsababishia laana mwanamke anayefanya hivyo. Huu ni mfano wa baadhi ya mapambo kwa wanawake ambayo wameharamishiwa, pamoja na kuwa mlango wa mapambo kwao ni mlango mpana. Lakini kadhalika tunachojifunza kingine ni aliqtidau bihayatihi sallallahu alaihi wasallam sunna, kumwiga mtume vile alivyokuwa ni sunna, ni jambo ambalo linapendeza. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
حديث ثاني حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال: رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه، فسألته عن ذلك فقال: رأيت عبد الله بن جعفر يتختم في يمينه. وقال عبد الله بن جعفر: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه.
Naam, hadithi inayofuata ni hadithi ya Abdullah ibn Ja'far, inasimuliwa na Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi. Huyu kadhalika ni katika masahaba, amezaliwa katika mji wa Habasha. Baba yake alienda huko, yeye akazaliwa huko huko Habasha, lakini mkazi wa Madina, na alikuwa mume wa Sayyida Zainab bint al-Imam Ali ibn Abi Talib. Na katika miji ambayo aliwahi kuitembelea ni mji wa Basra, Kufa na mji wa Sham. Na alikuwa ni mkarimu sana Abdullah ibn Jaafar, mpaka Waarabu wakawa wanamuita Bahrul Jud, bahari ya ukarimu. Na amesifiwa kwa namna mbalimbali ikiwemo kadhalika mashairi. Na inasemekana Abdullah ibn Jaafar na Abdullah ibn Zubair walimpa Mtume bai'a wakiwa wadogo, wana Miaka 7 takriban. Kwa hiyo Bwana Mtume alipowaona wanakuja kumpa bai'a alitabassam, akawanyoshia mkono, wakamshika mkono, wakatoa bai'a kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa viongozi katika jeshi la Ali ibn Abi Talib kwenye vita vya Siffin. Alikufa katika mji wa Makka, afwan mji wa Madina mwaka 80 min alhijrati an-nabawiyya. Huyu ni mtoto wa mzee Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Na mzee Jaafar ibn Abi Talib tunamjua. Kwa hiyo katika watoto wake ni pamoja na huyu Abdullah. Taban alikuwa mnyonge wakati baba yake amefariki. Alifariki katika vita gani Jaafar ibn Abi Talib? Alifariki katika vita gani mzee Jaafar baba yake Abdullah? Katika vita vya Muta. Na kwenye msiba ule tulijifunza mengi, lakini kinachohusiana na Abdullah ibn Jaafar, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumwombea dua baada ya ule msiba kwamba Allah mbariki katika biashara anazozifanya, na kweli akapata baraka hizo alizoombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah ibn Jaafar, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anavaa pete kwenye mkono wake wa kulia. Na taban Abdullah ibn Jaafar kayasema haya baada ya kuonekana na Abu Rafi' amevaa pete mkono wa kulia. Anasema Hamad ibn Salama, nilimuona Ibn Abi Rafi' yatakhattamu fi yaminihi. Hamad ibn Salama anasema nilimuona Ibn Abi Rafi' anavaa pete mkono wake wa kulia. Fasaltuhu an dhalik, nikamuuliza kwa nini unavaa pete mkono wa kulia? Faqala, akasema raaitu Abdullah ibn Ja'far yatakhattamu fi yaminihi, niliwahi kumuona Abdullah ibn Ja'far naye pia anavaa pete mkono wake wa kulia. Waqala Abdullah ibn Ja'far, na akasema wakati huo Abdullah ibn Ja'far, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, mimi navaa pete kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam naye pia alikuwa anavaa pete mkono wake wa kulia. Katika mambo makubwa tunayojifunza zaidi ya kuvaa pete mkono wa kulia ni kulitolea ushahidi jambo ambalo unalifanya pale utakapoulizwa, madamu ushahidi unao kwamba wewe unaswali kabla dhuhuri 4 rakaat, umelipata wapi hili? Inawezekana ukasema kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam amesema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo asili katika dini ni dalili. Jambo lolote unalolifanya unapoulizwa dalili usiwe mkali. Kama unaikumbuka sema, kama ni aya isome, kama hadithi isome. Kama uikumbuki, angalau niliwahi kusikia darasa moja imetajwa hadithi imeelekeza hivi. Kama utapewa muda wa kuendelea kuitafuta hiyo hadithi, fabiha wa neema. Maana yake ni kwamba asili katika dini ni dalili. Ndio maana Hamad ibn Salama alimuuliza Ibn Abi Rafi, kwa nini umevaa pete mkono wa kulia? Ibn Abi Rafi akasema nilimuona Abdullah ibn Jaafar naye kavaa mkono wa kulia, nikamuuliza, akasema alimuona Mtume alayhi salatu wasalam kavaa pete mkono wa kulia. Kwa hiyo ile silsila ikenda mpaka ikafika kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha jinsi gani salafu na saleh walikuwa wana hirsi sana ya kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine walivaa pete wala hawakuwa na haja ya pete, walivaa tu kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuvaa. Aidan hapa tunapata faida nyingine ya ziada kwamba af'aluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam sunna, na hii inaitwa as-sunnatul fi'liya. Matendo ya Mtume alayhi salatu wasalam ni sunna, sababu sunna inawezekana ikawa maneno, sunna inawezekana ikawa vitendo.
Sunna inawezekana pia ikawa ni ile takriri, bwana mtume kulikubali jambo kwa kulisapoti au kulinyamazia baada ya kulijua. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا إبراهيم بن الفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Na hadithi inayofuata ni hadithi ya Abdullah ibn Ja'far, inafanana na hadithi iliyopita, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yamini, kuwa mtume alikuwa anavaa pete mkono wake wa kulia. Katika sanadi kuna huyu bwana Ibrahim ibn al-Fadl, wanasema huyu ni matrukul hadith, hadithi yake inakuwa ni munkar, lakini alhadithu lahu shawahid sahiha, kwa hiyo itakuwa kadhalika ni hadith maqbulun bishawahidihi. Naam, alladhi ba'dahu.
حدثنا أبو الخطاب زيادة بن يحيى حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Naam, hadithi hii inafanana na hadithi iliyopita. Mpokeaji tu katika hadithi hii ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, na tarjama yake ilitangulia kwenye hadithi ya 13. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhattamu au kana yatakhattamu fi yaminihi, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete mkono wake wa kulia. Taban, katika faida ya ziada ni kwamba habari hizi za Mtume kuvaa pete mkono wa kulia zimesimuliwa na sahaba zaidi ya mmoja. Tumeona hivi sasa hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah, tumeona kadhalika hadithi ya Ali ibn Abi Talib, tumeona hadithi ya Abdullah ibn Jaafar. Kwa hiyo ni jambo ambalo limesimuliwa na masahaba wengi. Naam, hadithi inayofuata.
حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن الصلت بن عبد الله قال: كان ابن عباس يتختم في يمينه ولا خاله إلا قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه.
Na mpokeaji wa hadithi ni Abdullah ibn Abbas, anaeleza Salt ibn Abdullah kuwa kana Ibn Abbas yatakhattamu fi yaminihi, Ibn Abbas alikuwa na yeye anavaa pete mkono wake wa kulia. Qala wala akhaluhu au wala ikhaluhu illa qala wala akhaluhu wala adhunnuhu, na ninachoamini hapa imetajwa dhana kwa maana ya kuamini, na ninachoamini alisema Abdullah ibn Abbas baada ya kuulizwa au kutoa ufafanuzi kwenye hilo, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, mimi navaa pete mkono wa kulia kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam naye alikuwa anavaa mkono wa kulia kadhalika. Naam. Kwa hiyo bado ni hadithi zinazoelezea mkono aliokuwa Mtume alayhi salatu wasalam anavaa pete. Alladhi ba'dahu.
حدثنا محمد بن عمر حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن موسى عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وجعل فصه مما يلي كفه ونقش فيه محمد رسول الله، ونهى أن ينقش أحد عليه، وهو الذي سقط من معلمه في بئر أريس.
Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, hadithi ya 101. Na tarjama ya Abdullah ibn Umar imetangulia kwenye hadithi ya 40 fi hadha alkitab. Anasema Ibn Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ittakhadha khataman min fidda, bwana mtume alitengeza pete ya fedha, waja'ala fassuhu mimma yali kaffahu. Na hii sehemu ya juu mlishawahi kulipa jina, hii kichwa ya pete inaitwaje? Alitoa Shemkande na leo hayupo. Hii ndio inaitwa alfas, hii ya juu. Qala waja'ala fassahu mimma yali kaffahu, hiki kichwa cha juu kilikuwa upande wa tumbo la mkono hivi, yani
Anakiita kito sasa.
kito.
Kito. Hii kito ilikuwa iko kwa chini hivi. Sawa sawa. Sisi tukivaa kito tunaiweka kwa juu. Mtume ilikuwa kito yake ipo kwa chini, na labda ilikuwa kwa chini kwa ajili ya kuendelea kulindwa zaidi kwa yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye kito hiyo. Qala wanaqasha fihi Muhammadun Rasulullah, na pakanakshiwa kwenye hiyo kito maneno yanayosomeka hivi: Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wanaha an yanqusha ahadun alayhi wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'ri Aris. Wanaha an yanqusha ahadun alayhi, na akakataza yoyote asitie nakshi kwenye pete yake sawa na nakshi hii, yani asiandike mtu yoyote Muhammad Rasulullah kwenye pete yake zaidi ya ile pete aliyokuwa anaitumia Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema baadhi ahli ilmi, na kipengele hiki kinaonyesha katazo la kughushi kwenye mihuri. Hii pete ya Mtume ilikuwa ndio muhuri wake, ndio maana akatoa katazo, yoyote atakayevaa pete asiitie nakshi ya maneno kama haya yaliyopo kwenye pete ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ilikuwa inatumika kama utambulisho kwenye barua official zinazotoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo utambulisho wowote wa mtu fulani kupitia muhuri wake, saini yake, au hata taasisi haifai kughushi, jambo ambalo limeenea na wengine wanaona tu halali. Na kuna watu ni wataalamu bana kuiba saini za watu, anaitazama tu hivi anaitoa kama ilivyo, na mara nyingine kushinda mwenye saini yake. Kuna watu ni wezi wa mihuri, mpaka taasisi za serikali zinaibiwa mihuri, na kila siku tunaona kwenye vyombo vya habari watu wana mihuri ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Mambo ya Ndani. Nasallallahu salama. Kwa hiyo ikiwa Mtume amekataza rasmi kabisa pete za wengine kutiwa nakshi kama iliyokuwepo kwenye pete yake, hii inaonyesha kwamba mtu kwenye saini yake ibaki kuwa ni yake, asighushiwe, kwenye muhuri wake ubaki kuwa ni wake, asighushiwe. Qala wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'ri Aris, na hii pete hii ndiyo ile ambayo imeanguka kutoka kwa Mu'ayqib kwenye kile kisima cha Aris. Mu'ayqib hili ni jina la mtu ambaye alikuwa ni maula wa Sa'id ibn Abil As, ndo anaitwa Mu'ayqib. Kuna baadhi ya riwaya zimeeleza kwamba ilipotea kwenye mkono wa Uthman. Leo tunaambiwa ilipotea kwenye mkono wa Mu'ayqib. Kwa hiyo kipi ni kipi? Wanaeleza baadhi ya ahlul ilmi kwamba Uthman wakati huo alikuwa ndio khalifa, na inawezekana wakati inapotea alikuwa na Mu'ayqib, labda akataka kumpa Mu'ayqib kuna kitu aangalie. Kwa hiyo kwenye kupokezana ikadondoka ikaingia kisimani. Kwa hiyo inawezekana mpotezaji akatajwa kuwa ni Uthman au mpokezaji akatajwa kuwa ni Mu'ayqib maula Sa'id ibn Abil As. Tuliona historia ya pete hii kwamba baada ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa kwenye mikono ya Abubakar Siddiq, ikahamia kwenye mikono ya Umar ibn Khattab, kisha kwenye mikono ya Uthman ibn Affan. Taban baada ya miaka miwili takriban ikatumbukia kwenye hicho kisima cha Aris, na tulieleza haya kwa mukhtasar. Katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, jawazu takhattum bil fidda, inafaa kuvaa pete ya fedha kwa mwanamume na kwa mwanamke, na kwa mwanamke ana ziada hata pete ya dhahabu anaweza kuvaa. Lakini kadhalika faida ya ziada, almuhafadha ala alashiyai nafi'a, umuhimu wa kutunza vitu vyenye manufaa. Kuna vitu bana vinaitwa tunu, muhimu sana kuvitunza vitu hivyo, ikiwemo vile vitu alivyokuwa labda anatumia Mtume alayhi salatu wassalam. Viko vilivyotunzwa lakini ni vichache mno, japo kuna uongo uongo umeingia kwenye athari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huo ni mfano wa wakati ule, lakini hata wakati wetu kuna vitu katika taifa ni tunu, kuna vitu kwa Waislamu ni tunu. Tuendelee kuvienzi na kuvitunza vitu hivyo kama ambavyo masahaba walienzi na kuitunza pete ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesaliwa na hadithi tatu hivi, tusome kwa haraka haraka.
Naomba muwe na subra kidogo tuzimalizie hizi hadithi jamani, au mshachoka? Angalau leo tumalize huu mlango, majlisi ijayo tuanze mlango wa 14. Naam.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه قال: كان الحسن والحسين رضي الله عنهما يتخاتمان في يسارهما.
Na mpokeaji wa hadithi hii ni Muhammad ibn Ali al-Baqir ibn al-Husayn. Muhammad ibn Ali al-Baqir ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Mama yake huyu ni Ummu Abdullah bintu al-Hasan ibn Ali. Ameitwa al-Baqir, wanasema li'annahu baqara al-ilma ay shaqqahu, kama vile ameipasua bahari ya elimu. Maana yake ni kwamba alikuwa ana elimu nyingi, alikuwa msomi mkubwa, ndio maana akaitwa Al-Baqir. Mashallah, kana zahidan wari'an, alikuwa ana zuhudi, anamwogopa Allah. Amefariki mwaka wa 118 min al-hijrati an-nabawiyya. Anasema Al-Baqir, kana al-Hasan wal-Husayn yatakhattamani fi yasarihima. Hasan na Hussein walikuwa wanavaa pete katika mikono yao ya kushoto. Tumeitaja mwanzo wa utangulizi hadithi ya Anas ibn Malik kuwa alimuona Mtume alayhi salatu wassalam alivaa pete kwenye kidole cha mwisho mkono wa kushoto. Na hapa tunapata faida ya ziada kwamba hata Hasan na Hussein nao walikuwa wanavaa pete kwenye mikono yao ya kushoto, na hii inaonyesha mpaka wameamua kuvaa pete kwenye mikono ya kushoto, manake wanaijua ruhusa kutoka kwa Mtume, ima kwa kumuona Mtume anavaa au kwa kumsikia Mtume anaidhinisha, sababu hawa ni wajukuu wa Mtume, walikuwa karibu sana na Mtume, na inatosha kuonyesha kwamba hili wamelifanya kwa kujua kuwa linafaa. Maneno ya Anas ibn Malik kwamba alimuona Mtume alayhi salatu wassalam amevaa pete kidole cha kushoto. Kwa hiyo tunaamini Hasan na Hussein walifanya hivyo kwa kujua kwamba inafaa kadhalika kuvaa pete kwenye mkono wa kushoto. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن عيسى وهو ابن الصباح حدثنا عباد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Naam, hadithi imepokea Anas ibn Malik na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya kwanza kabisa, ilikuwa ni hadithi ya Anas ibn Malik fi hadha alkitab. Na mashallah, Anas ibn Malik amepokea hadithi za mikono yote miwili. Hadithi ya mkono wa kulia kaipokea, na ni hadithi hii annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi, Mtume alikuwa anavaa pete mkono wake wa kulia. Wa inda Muslim tumeona riwaya inaonyesha kwamba Anas ibn Malik huyu huyu alimuona Mtume alayhi salatu wasalam amevaa pete mkono wake wa kushoto. Kaona hili na kaona hili, fafihi jawazu al-amrayn. Naam, al-hadith al-akhir fi al-bab. Tumalizie na hadithi ya mwisho.
حدثنا محمد بن عبد الله المحاربي
Ibn Ubaidillah, hadha Muhammad ibn Ubaidillah.
حدثنا محمد بن عبيد الله المحاربي حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبسه في يمينه، فاتخذ الناس خواتيم من ذهب فطرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: لا تلبسه أبدا، فطرح الناس خواتيمهم.
Hadithi ya mwisho katika mlango anaipokea Imam al-Bukhari na Muslim na Tirmidhi min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na Ibn Umar tumeeleza kwamba tarjama yake imeitangulia kwenye hadithi ya 40. Anasema ittakhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khataman min dhahab, Bwana Mtume aliwahi kuwa na pete ya dhahabu. Na taban hadha qabla at-tahrim, hii kabla ya kuharamishwa wanaume kuvaa pete za dhahabu. Qala fakana yalbasuhu fi yaminihi, alikuwa anaivaa mkono wake wa kulia. Qala fattakhadha an-nasu khawatina min dhahab, watu nao baada ya kumuona Mtume wakatengeneza pete zao za dhahabu, bi maana masahaba.
Qala fatarahahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa qala, baada ya kuharamishwa bwana mtume akaitupa ile pete, bimaana akaivua akawa haitumii, na akasema la albasuhu abadan, sitaivaa tena. Qala fataraha an-nasu khawatimahum, watu nao wakatupa wakavua zile pete zao za dhahabu walizokuwa wanazivaa. Na kama tulivyoeleza kwamba kuvaa pete ya dhahabu kwa mwanamume ni haramu, kwa mwanamke ni halali. Kwa hiyo mtume kuvaa pete ya dhahabu pamoja na masahaba zake kuvaa, hii ilikuwa kabla ya kuharamishwa kuvaa pete hizo, lakini baada ya uharamu mtume kaivua na masahaba kadhalika wamezivua. Na dalili yoyote inayoeleza kwamba masahaba walivaa pete za dhahabu, naam walivaa, lakini walivaa kabla ya kuharamishwa. Mtume alivaa pete ya dhahabu, naam alivaa, lakini kabla ya kuharamishwa. Kwa hiyo kwa hivi sasa haifai kwa mwanamme kuvaa pete ya dhahabu kwa kuwa ule uharamu bado unaendelea. Hadithi hii pia inatuonyesha kuwa mtume alivaa pete mkono wa kulia kama tulivyoona kwenye hadithi nyingine, lakini faida ya ziada, uharamu wa kuvaa pete ya dhahabu kwa wanaume. Faida ya mwisho tunayohitimisha nayo, anna sahaba taduru ahwaluhum ma hali rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi'lan wa tarka. Masahaba katika hirsi yao ya kumuiga na kumfuata mtume walikuwa wanamuiga anapofanya, wanamuiga pia anapoacha. Anapofanya wanafanya, anapoacha kadhalika wanaacha. Na hii ni hirsi waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na anatakiwa kuwa nayo kila Muislamu. Inawezekana ukawa unafanya jambo kwa kujua kuwa mtume alikuwa anafanya, ikija kukubainikia baadaye kwamba hapana, alikuja kuacha, labda umekuja kujua baadaye, na wewe acha, sababu ulifanya kwa kumuiga mtume, sawa wala la? Umekuja kubaini kwamba mtume alikuwa hafanyi, na wewe usifanye. Kadhalika kinyume chake, kuna jambo ulikuwa hulifanyi, labda kwa kujua kwamba mtume hakulifanya, ulikuwa unajua hivyo, lakini baadaye kadri unavyoendelea kudurusu, kujifunza, kukaa katika majalisul ilmi, ukabaini kwamba la, mtume hili alikuwa analifanya, na wewe lifanye, iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa tunajifunza kwamba katika hili hakuna aibu, katika kubadilika kwenye kuifuata haki hakuna aibu. Hata kama jambo ulidumu nalo muda mrefu, miaka 10, kuna jambo ulikuwa unalifanya kwa kujua kwamba uko sawa, lakini baadaye ukaja ukabaini kwamba hivi unavyofanya si sawa, usione aibu kubadilika. Sasa kuanzia hapo ukiendelea nalo kwa kuona aibu, utakuwa unafanya makosa, lakini ukiliacha, tunataraji utalipwa kwa kile ulichokifanya awali kwa kadiri ya uelewa wako wa kipindi hicho, na utaendelea kulipwa kwa hiki unachokifanya sasa kwa uelewa sahihi ulioupata. Haya ndio tunayojifunza katika mlango huu unaoelezea ni mkono gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa pete. Tumeona kuwa alikuwa anavaa ima mkono wa kulia au mkono wa kushoto kwa mujibu wa dalili zilizokuja kwenye vitabu mbalimbali vinavyosimulia hali hiyo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.